Na siku tatu za watu wote ambazo Yesu ataongezeka sana na Herode ataisha sana. Kwa hiyo mwambie jirani yako, acha kushughulika na Herode, shughulika na Yesu aongezeke ndani yako.
Acha kushughulika na Herode, shughulika na Yesu aongezeke moyoni mwako.
Haleluya, haleluya. Hatuwezi kupambana na adui kwa nguvu zetu. Tunatafuta kwa nguvu sana mpate Yesu. Ukimpata Yesu, Herode ataangamia mwenyewe, magonjwa yataenda yenyewe, mapepo yataenda yenyewe, mizimu itaenda yenyewe, tabu itaenda yenyewe. Halo, halo. Inua mkono namna hii juu, gonga tano na jirani yako, ambie baraka, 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 baraka. Kwa hiyo ni neema na baraka kwa Butembo na kwingine kwamba tunazo siku chache, lakini Yesu anakwenda kuongezeka. Tunapokwenda kuvuka mwaka mpya, tunavuka tukiwa na uwezo mpya, tukiwa na nguvu mpya, tukiwa na neema mpya na ujasiri mpya na ushindi mpya zaidi ya jana na juzi. Lakini tukitangaza kwamba Herode ataisha tu, mwambie jirani yako, Herode wa nyumba yako ataisha tu. Wako watu wanaishi kama watumwa kwa sababu Herode anatawala. Nadhani wewe unajua Herode wako ni nani. Muulize jirani yako, Herode wako nani? Yupo anatawala maisha yako. Kwa hiyo umeishi kwa hofu, hakuna amani, hakuna furaha, umekaa kama yatima. Tunaye Yesu, tunaye Mama Maria, tunaye Mtakatifu Yosefu. Tuna siku chache sana, lakini ni siku za baraka. Siku za baraka. Siku za baraka. Malaika akatokea akasema, sasa nyumbani kuko shwari, bebe mtoto. Kumbuka jambo moja, wakati huu wako kule, wao walishughulika na Yesu, hawakushughulika na kufa kwa Herode, haikuwa kazi yao. Na kuna watu umeshindwa kutafuta Yesu, unataka kumwangamiza adui yako, utaweza wapi? Halo, halo. Acha kupambana na adui yako, tafuta Mungu akupe nguvu, tutashinda kwa jina la Yesu. Halo, halo, halo. Angalia jirani yako kwanza usoni, mwambie kuanzia sasa Herode ameanza kupata shida kwa ajili yako. Anapata shida. Wakati tunaenda mwisho, tutapokea nguvu, tutapokea uwezo, tukitoka tukiwa na baraka, tukiwa na furaha na amani tele. Ninayo imani kubwa kwamba Mungu hajatuleta kwa bahati mbaya. Ni makusudi yake kabisa katika majira haya kwamba Mungu atuongeze. Kwa hiyo tutakuwa na siku chache ongezeke ndani yetu. Kuna watu Yesu haongezeki, yuko pale pale, ni mtoto. It's okay, tunasherehekea mtoto Yesu, lakini kumbuka jambo moja kwamba Yesu alizaliwa katika mwili, lakini katika roho hajawahi kuwa mtoto. Halo. Kwa tunataka Yesu wa ndani aongezeke, ili chochote kikija kinamkuta Yesu yuko imara. Yesu akiwa imara ndani yetu, tunakuwa imara.